We. Mwanangu we, inabidi sisi tuwe makini mchizi wangu. Sisi kaisha kishamba mwanangu, kisha tukajikuta tuko Segerea babu pale Songwe tunakula nanili mwanangu na nyadebe. Tunaacha watoto nyumbani wanashinda kwenda toilet na kwa sio mpango.
Kweli huyu jamaa inasemekana kukamata akufikishi kituoni. Mandali
Mshikaji wangu, tukae kimya. Sisi tukaambiwa mwanangu, ushahidi tunao. Unajua tena serikali zetu hizi babu.
kweli?
Ila mwanangu, wale wanajeshi pale Custom Tunduma mwanangu ni wanajeshi.
Hapana, sio wanajeshi.
Ni wanajeshi.
Hapana, sio wale sio wanajeshi, wale ni walinzi kama walinzi wengine, sio wanajeshi.
Amini kwamba wale ni wanajeshi. Sema mwanangu wewe kubishia kipaji.
Hapo mwanangu ni mbishi.
Yaani wewe kipaji ni mbishi.
Ah, sasa
Sasa tunaulizwa.
Yeye anashangaa sana. Jeff kunikataa mimi.
Jefu?
Yeye anashindwa kuamini kabisa.
Yule haitwi Jefu, anaitwa Afande Boniface. Na hana muda mrefu tangu amefika hapa.
Boni?
Ya. Natoka amefika hapa Tunduma hana muda mrefu. Kwa muda ambao ameweza kuishi hapa, sidhani kama anaweza kutengeneza mahusiano na mwanamke aina yoyote yule. Kwani umefahamiana naye wapi?
Mimi nimefahamiana naye Mbeya.
Boni.
Sio babangu.
Habari.
Salama.
Mbona hivyo, mnaenda wapi?
Tunaelekea nyumbani. Unaweza kutupa lift?
Haina shida, mnaweza kwenda.
Mimi naitwa Anita, sijui mwenzangu anaitwa nani.
Ukipenda unaweza kwenda Jeff.
Nashukuru kufahamu.
Nami pia.
Tunakaribia kufika nyumbani, sio mbali sana.
Okay. Kumbe unaishi maeneo jirani tu. Vizuri.
Hatuwezi kubadilishana mawasiliano.
Wala usijali.
Asante.
Sawa.
Asante.
Okay.
Alafu pia nashukuru siku ile umenisaidia mkoba.
Usijali, sisi kama jeshi la polisi ni wajibu wetu kumlinda raia pamoja na mali zake. Kwa hiyo usijali, tuko pamoja.
Shukrani sana.
Da. Pole sana. Lakini kwa kufanya hivyo Boni, si kwamba hakupendi. Hapana. Sema kulingana na kazi ambayo anayo hapo mbele ndio inayosababisha kukatae. Cha kufanya wewe kesho mchana njoo pale kazini ili niweze kukupa mrejesho.
Sawa.
Sawa.
Samahani dada, habari yako?
Habari sio nzuri sana kakaangu.
Unaitwa nani dada?
Kwa jina naitwa Kisa Fred kaka.
Nini tatizo lililotokea? Maana naona hapa gari imetelekezwa, kwa hiyo sijajua ni nini kilichotokea.
Kakaangu, tukio lilitokea ni kubwa sana kakaangu. Kuna afande ametekwa kakaangu. Ndio anaitwa afande Boni.
Watekaji wamekujaje watekaji?
Yule kaka ni mnene, amevaa suruali nyeusi na shati leupe. Alafu humu ametunatuna sana. Ni mteja wangu mzuri sana yeye kula chakula kaka. Mimi nilikuwa ndani. Ghafla tu anapotoka afande Boni kufika hapa magari yametoka mawili. Kwa hivyo toka magari mawili yamefungua tu mlango na kumteka na wametelekeza gari yake hiyo hapo kaka.
Sijali, usalama utakuwepo kwa sababu sitaenda nyumbani kwa ajili ya
Kaka, kwa mimi hapa naomba usalama kakaangu. Na serikali tunaombeni jamani kiujumla. Tunduma yetu haina amani kaka. Asante kaka, tutashukuru sana maana. Asante sana kakaangu.
Ina maana huyu Kinyago ndio alikuwa anatupotezea muda.
Huyu ndio alikuwa anatufelisha kwenye michongo zetu.
Ya huyu bwana ndo aliyekuwa anatufelisha. Huyu bwana alikuwa anatufelisha katika michongo yetu yote ambayo tulikuwa tunaifanya, na ndio alikuwa analeta vikwazo.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio naitwa Mweusi na nawatafuta wapumbavu kama nyinyi ambao mnaita ujinga ujinga, mimi lazima niwaue. Na hata ukitaka kujua huyo mkuu wa kituo ambao unajivunia naye, upo naye kwenye hii kambi na ndio anayekufelisha wewe. Lakini kumbuka mkuu wa wilaya ambao unamtegemea wewe bado yuko kwenye hii crew yote unayoiona hapa, na anasimama kwa sababu yetu sisi, ili wewe usifanikishe mambo yako. La mwisho, kuna Mr. Zonda, tajiri mkubwa unayemjua wewe. Yule ndo kasimamisha kazi yote hii inayofanyika hapa, labda ulikuwa hujui. Nataka nikwambie kitu kimoja, wajinga wajinga kama nyinyi lazima niwaue, lazima nikuue, na leo ndio mwisho wako. Mr. Johnson, boss, huyu anatakiwa auawe. Nataka nimuone amekufa mapema kabisa, aondoke hapa. Hawezekani kusumbua sisi, mtoto mdogo sana huyu. Leo hii tuanza kushindwa kufanya mambo yetu kwa sababu ya mpumbavu mmoja. Tumekuja kutafuta hela sisi hapa, hatujaja kufanya ujinga kama anaoleta wewe. Johnson, kazi kwenu.
Tulia hapo.
No, Johnson. Hapana Johnson. Hapana. Hapana Johnson.
Tulieni hapo.
No, hapana.
Uko chini ya ulinzi. Ageuka.
Brother, please usiniue. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kufanya kazi kama ya kwako.
Kazi gani hiyo?
Nipo kwa ajili ya kulipa kisasi.
Lakini kwa nini kuniambia mapema?
Johnson, kumbuka ulikuwa shuleni. Hata ningekwambia kwanza ingekuchanganya.
Mama, hivi masomo na dada yangu anafariki. Masomo hayapo tu.
Ndio Johnson, usingefanya mitihani sasa ningekuwa nimekusaidia nini? Na tatizo limeshatokea. Nikaona umalize kwanza mitihani ndio utakuja kupata taarifa. Yeah.
Hapana, mama, dada yangu mpendwa. Sawa, dada yangu mpendwa. Ni muhimu kuliko masomo yangu mimi.
Hapana Johnson, tatizo lilikuwa limeshatokea.
Hapana mama, umekosea. Okay. Mimi ni mtu wa kiume. Hii swali limeniumiza sana. Nikiendelea kufumbia macho basi inaonekana mimi sina lolote juu yako. Ndio cha kufanya.
Utafanya nini Johnson? Wa Johnson? Utafanya nini?
Babangu aliuawa na hao watu. Babangu ni askari wa kwanza aliyeuawa. Alikuwa ni askari mtiifu hapa mjini. Kwa hiyo hao watu walipelekea kifo chake. Please brother, naomba usinidhuru.
Nitakuaminije?
Okay. Mimi nitakwambia kila kitu na utaniamini.
Okay, sasa basi. Nataka kusaidia kazi hiyo. Na kutuma uende kule. Uambie kuwa umeniua. Umeelewana?
Hamna shida.
Na chingine nataka kufanya kazi na wewe. Tumeelewana? Sasa basi, mbali na hilo, sitokuweza kuacha salama.
Afande, kitu gani kimekukuta?
Okay. Pole kwa kitonge.
Safi sana. Safi sana. Napenda vijana washupavu kama nyinyi. Na nikitoka mimi kwa nafasi hii utabadili wewe. Sawa. Jata,
Jibu.
fanyie utaratibu wa matibabu.
Sawa.
Yes boss. Ya ile kazi uliyotuma tumemaliza. Amekwisha uawa tayari. Sawa mkuu. Sawa sawa.
Pole sana bro.
Sawa. Nimeshachukua mipango. Kati ya wale watakao kuniua, kuna mmoja wao ndiye atakusaidia kunipa mipango yote na kuonyesha zote katika jeshi la polisi.
Nataka kufahamu nini kinaendelea juu ya shujaa wetu aliyeweka mji tulivu kwa muda.
Na nasikitika kuwatangazia kwamba askari shupavu Boniface Joseph amepoteza maisha na bado tunaendelea kufanya upelelezi.
Ni kwa nini kila askari anayekuja hapa na kufanya kazi hii lazima apoteze maisha?
Maswali hayo nitawajibu kwa wakati mwingine, lakini sio kwa sasa.
Kwa nini usifanye sasa hivi?
Hapana, hapana mheshimiwa.